Naitwa Salma Maganga Udole, wadi ya Mbweni. Nafikiri nataka nitoe tu ushauri wangu katika serikali. Ushauri wangu kwa wale ambao wanaofanya udhalilishaji, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume, ninachochangia yaani ile kufungwa miaka 30 naona kama haifai kitu. Na maana ya kusema hivyo, nataka nichangie kuwa mimi nataka wafungwe miaka 2 au mmoja, lakini iwe adabu. Usubuhi chai yake mikwaju miwili mizuri sana. Mchana ikifika saa 3 au saa 4 anashika jembe anakwenda kuzalisha mali. Jioni anakunywa chai yake mikwaju miwili tena. Sasa naongea hivyo nikiwa najua kile kinachofanywa na serikali ni kwa maana ya kuwa ni kizuri, lakini pia mchango wangu mkuu ni hivyo katika maono yangu. Kwa mimi Salma Maganga Udole, naomba wazo langu hili liangaliwe kwa uangalifu sana, wasifungwe watu miaka 30, haisaidii kitu. Nasisitiza tena. Kwa maana hiyo, kitu kama hicho kikifanyika, naona itakuwa ni funzo kuu, kwa sababu wanalegezewa, akifika gerezani wanakula vyakula vya bure tu. Wazalishe kwanza, kisha na chai zao wapate. Mimi naona maono yangu hayo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.